Metacha Mnata hana baya. Hana baya kwa sababu wengi hawakuondoka vizuri Yanga, lakini mpaka sasa hivi tunao. Ukiangalia aliwahi kuondoka Mrisho Ngassa, alirudi tukawa naye, alizunguka kwingi akarudi tukawa naye, aliondoka Haruna Niyonzima katika hali ya kushangaza mpaka watu wakachoma jezi, wengine wakapanic sana, lakini alirudi tukawa naye. Aliondoka Bernard Morrison kwa uchungu mkubwa sana, wananchi tulichukia, tulikerwa, alitutesa, lakini amerudi tunaye kwenye kikosi. Kwa hiyo hata Metacha aliondoka, amerudi tunaye sasa hivi. Naamini hata wengine watakaoondoka kuna siku watarudi, tutawapokea kwa sababu Yanga ni timu ya wananchi. Hatuwezi kumkataa mchezaji ambaye aliondoka, haitudharau akaondoka, anataka kurudi, tukashindwa kumrudisha. Hatuwezi kumkataa mchezaji. Sisi yeyote atakayeondoka akirudi tunampokea. Hata Faisali akiondoka kama akitaka kurudi, hawa wananchi tutampokea kwa sababu sisi hatuna baya, ila wao ndio wanatengeneza ubaya, ila si fresh tu. Yanga ni timu ya wananchi, ukiondoka utarudi, tunakupokea, hatuna shida. Yes.
Kwa hiyo mimi nikwambie tu ya kwamba kwanza mchezaji wangu karudi.
Dakika moja.
Wewe you are Mimi usikamie kwa juu mechi yako kesho kutwa.
Kesho utamalizia maswali yako. Naomba baridi kwanza, hajui kwanza kama baridi limetushika.
Unaona? Metacha Mnata, God bless you.
Kidogo tu.
Sisi ndio wanachama na mashabiki wa Young Africans.
Anaomba msamaha kwanza Metacha Mnata.
Sisi tuko pamoja na wewe, wewe ni mchezaji wetu, na naambia hivi hakuna mchezaji mwenye kadi ya wanachama wa klabu ya aina yoyote isipokuwa mchezaji huwa yuko pale kwa mkataba, ambapo mkataba wake unaweza kaisha akaongeza au ukasitisha.
Kumrudi wako. Ya wanachama.
Kwa hiyo mimi nikwambie Metacha Mnata, you are welcome again at Young Africans and we are together with you. Just do, piga kazi kaka, piga mzigo.
Alafu kuna bega
Naam kaka. Wewe usiniambie timu ya UEFA, timu ya wapi.
sio kudraw tu.
Mimi mwenyewe nilifungwa na EF. Wala sendi. Yaani wewe matokeo mabaya ni matokeo mabaya tu. Haijalishi umecheza na Barcelona, haijalishi umecheza na timu gani. Kwa hiyo katika wao maandalizi sijui ndio ya season hii. Alafu sisi mimi nashangaa wenzetu. Kwa kuwa watu wako kwenye Dubai sijui kwa kujiandaa sijui na game, sijui wameenda kimapumziko. Eti kuna mchezo nitakiwa wacheze tarehe 17 ambayo ilikuwa ni kesho, si ndio? Of course, eh? Kubali ndio, alafu tuendelea. Unaona? Baadaye
Nakuogopa.
wasimamie ile kwamba bwana lazima mje mcheze. Hii eti wamekubaliwa, wakaomba wao wasogezewe mbele, wamesogezewa mbele. Yanga alienda kwenye mashindano ya klabu nini, ilikuwa ni klabu bingwa ile tulitoa au kama sio shirikisho. Tukaomba kwamba pete la pete. Pete la pete, lakini sisi tulichokuwa tunakitaka tukaomba kwa kuwa tulikuwa nje, tukaomba kwamba tusogezewe ule mchezo na Kagera Sugar usogezwe mbele ili tukirudi tuwe na muda mzuri wa kujipanga.
Msijua nje ndani, maanisha kwanza hapo hapo maanisha, yani kazia hapo kazia. Ah, sio mwaka huu.
Sasa tumeenda tulivyoomba tukakataliwa, lakini wenzetu wapo kule wanazurura tu, afu tumekubaliwa. Jamani, izidi titi.